Lakini haya masuala ya malumbano, kutukanana, kuingia heshima kwenye mitandao, mimi wala siafi na kwa mimi si jambo zuri na si jambo jema. Jambo hili halijaanza jana, limeanza kwa Dr. Mo na Melimeli Juma Kati na tena nani huyu Mzwanda hapa, na leo tuna Kivuna na nini tena na Mandala. Yaani sasa mambo sisi kama tumeamua kuwa Simba na Yanga kitu kimoja, basi tuwe kitu kimoja, lakini Mchome tuwe kitu kimoja, tuachane na masuala ya malumbano, hayajengi, yanabomoa. Mimi na kitu kimoja kwa zangu, hata kama nikioneka kwenye magrupu nipo, nikioneka watu mle wanatukanana matusi ya nguoni, ndio unaona mle, basi nabaki unakaa chini, nakaa naangalia. Kama unapata nafasi pembeni, unaenda DM, bwana bwana, bwana vipi bwana bwana bwana, sio tu vizuri. Kumbe kwa kuomba tu kama tumeamua kutengeneza brand, basi tutengeneze brand kwa heshima na adabu, ili watu followers jina ambayo unawapata, unajua unapoonekana watu wanakuwa wanakuamini sana sana. Unapozungumzia Simba, bwana Mzaramo kazungumzia jambo fulani kuhusu Simba, yaani wale watu ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, hata mpaka nje ya nchi, mtu akiona anakuwa anaamini sasa, anakuwa wewe muda mwingi uko na klabu ya Simba au Yanga, unazunguka nao huku na kule, mvua jua yote la kwenu, na mtu anataka nini? Uaminifu wa karibu kama wewe uko na karibu na viongozi. Sasa mambo tunakuwa tunalumbana maneno vijembe, hebu kwanza tuliache, si jambo zuri. Kama mlio kakukosea, hebu piga simu, Roja, umenikosea bwana, leo na Simba tuzungumza pa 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 na fai namalizana, watu wote tuongee. Lakini mnakaa kwenye simu hizi mnajirekodi, mnatupiana maneno, mnajirekodi, lakini mimi naona ni uhuru tu wa Tanzania wa vyombo vya habari, mtu anafanya anavyotaka yeye. Kwa mimi nataka kuomba tu hivi vitu tuviache, vinashusha heshima na brand yako hiyo inapotea. Hata watu kama walikuwa wanakuamini, ile wakati na watu wanahitaji ni uaminifu na nini unaondoka.
Pengine Roja, Simba na Yanga unaamini hivi sasa ni kama kuna uadui, kwa sababu Mandala amejitokeza ni baada ya kupelekewa moto na baadhi ya mashabiki wa Simba wakidai kwamba Mandala amekuwa akiungana na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Unaamini ndio tumefikia kiasi cha kwamba Simba na Yanga umekuwa ni uadui na sio mpira tena? Na ukizingatia amekumbushia leo asubuhi, ameongelea kuhusiana na ajali aliyoipata, na alipata ajali dereva wake akafariki pale, lakini yeye akapona. Lakini asilimia kubwa ya walioenda kumfariji na kumsapoti walikuwa ndugu zake, marafiki zake ambao amewataja pia ni akina Godi Yanga pamoja na akina Kevo, akina Mchome. Lakini mashabiki wa Simba baadhi yao wawili watatu waliwataja pia kwa majina kwamba walimpigia tu simu wakamsalimia, lakini wengi wao hawakushtushwa wala akaona mashabiki wa Simba ni kama hawana umoja, licha ya kuwa mpira huu Simba na Yanga ifike mahali isiyo uadui.
Mimi naamini kama umoja ya mashabiki wa Simba, mimi naamini umoja huko. Kwa hiyo mimi nasema hivyo, mimi nimeshakaa na karibia wote marafiki zangu, mimi sibagui mtu, wote marafiki zangu. Kweli nimesikia alipata ajali na akafariki, mwenyewe akapona, lakini haya mambo labda mtu hajasikia, labda mtu hajaona sehemu. Kwa hiyo mtu hawezi akakurupuka kwenda kwa nini kuja tu kitu labda hajakisikia. Kwa mimi nilikuwa sijakisikia, nimekisikia tu baadaye kuzungumza na kumsikia Mzaramo, Mzaramo naye akaongea, lakini mimi nilikuwa sijasikia kama ulipata ajali ya kama hiyo. Sasa sawa, umepata ajali, wamekuja mashabiki wa Yanga, kina Godi, kina Kevo, kina nani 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 nani, wamekuja, nimekuona kuna baadhi kupiga simu Simba nikapoe. Unajua kwenye maisha nani dadangu, yaani mtu sio mpaka aje akuone hivyo, akichukua tu simu, wewe kama unaumwa, akipiga tu simu bana,
Anamaanisha ni kwamba mashabiki wa Simba hawakuchukua jambo kwa uzito kama ambavyo wamelichukua la hivi sasa.
Labda ni mtazamo wake, maana hata pia kuna msikia kimzana KKK anasema na sema hii huyu jamaa anasema nani Hamdi yeye amsaidii, yani amsupport. Sasa mimi nasema hivi, mashabiki wa Simba wana umoja huo wanao, Labda yeye kwa hiyo ajali yake ambayo yeye alipata watu hawajaenda. Sawa, inawezekana ni kweli anasema hivyo na watu hawajaenda kwenda kumuona. Sasa basi asitengeneze kusema labda mashabiki wa Simba hawana umoja, hawapendani. Hamna, watu wanapendana na watu wana mitikasi yao, watu wana mambo yao, na watu wana mambo mengi sana. So any time mtaa una shida, umefiwa, umepata ajali, mtu amalisikia atakuja atakupigia simu, bwana pole bwana, inatosha. Kama ana kitu chochote mtu ambaye anakutumia wewe, akili akisema labda Yanga ni wana umoja, Simba wana umoja, hamna. Yeye brand kaifanyia Simba, sawa? Yaani watu kufahamu kwa kupitia Simba, sio Yanga, sawa? Yaani tukisema labda kuna uadui kati ya Simba na Yanga, mimi wala mimi ni kitu wala kwa
Unaamini mpira Simba na Yanga ndio unapelekwa huko, unafusiwa kuwa uadui? Kama zamani tulikuwa tukisema ni utani wa jadi.
wao vijana wa sasa hivi, hii ni utandawazi ndio imetengeneza mambo kama hayo. Wakati mimi nakuwa nakuwa naanza kupata akili, nilikuwa naona Simba na Yanga ilikuwa mitaani, wazee watu wazima wamekuzidi, wanakunywa kahawa, wanaongea, wanataniana.
Wanakaa pamoja, wanaongea.
Yanga akipiga Simba aenda kwake, aenda anamtania utani, wanacheka. Simba akipiga Yanga wanatania. Sasa hivi hii mambo ya social media yanaleta mambo mengi sana, na hii mimi nakwambia kitu kimoja, sio kama watu wapendani, watu wanaamini sana sasa hivi ndio mfumo. Ukiwa ukitengeneza scandal yoyote au ukitengeneza maneno yoyote, anaamini yeye atapata followers wengi, wanaamini hivyo. Na watu wengi wanataka hizi akaunti yao mashabiki, hizi akaunti zao za Insta, za nini, za nini, TikTok, wanatumia hizi akaunti kwa ajili ya kupata followers wengi. Sasa anaona nitapataje watu, lazima niwaambie kitu fulani, ni kitu fulani, nione kama uadui fulani, ili watu wakiona leo, mbona kumbe wenzao hawaongei watu, yani anaamini ndio followers wanakuwa wengi, yani wanaamini Tanzania bila skendo mipango haiendi, ndio hivi. Lakini kama ipo ipo tu, sawa. Jana nilimsikia dada yangu Kenji anaongea, anasema usitumie mtu nguvu sana kutafuta muda, umaarufu. Umaarufu unakuja, sawa. Yaani kama vile Mungu akakupatia kalama ya kuwa wewe watu kujua, inakuja, lakini haina haja ya kutengeneza skendo. Mashabiki wa mimi ni wa kwangu tu hapo ndani tuna umoja, tuna nini? Hakuna. Watu kuna umoja, watu wana magrupu, watu wana matawi, watu wanaonana, watu tunasaidiana wengi tu. Hivi kutajia hapa watu yaani umoja upo wengi wengi sana. Kuna labda tu mtu mwenyewe kukaa chini naona hivi, lakini labda yeye kuache sababu yeye mwenyewe kaona labda ndio yeye huku watu hawamsupport kule, hamna. Lakini kama alipigiwa simu pia ni jambo jema, yaani kumbuka ni jambo jema, sio mpaka watu waje kwako wakuone, hamna. Simu nayo inatosha, au kuja labda wapata muda. Watu tunatamka simu wana mambo mengi ya kufanya mengi, sawa. Mtu ana shughuli zake, ana biashara zake, mipango yake. Bwana jamaa, wewe jamaa anaumwa. Wewe hivi mbona singine kumwaga kakangu sometimes jibi sio kwa sana kwenye tawi na kiongozi wangu. Lakini kuna muda anakuja kupiga simu bwana, bwana wewe bwana sasa naumwa bwana. Inatosha. Naongea ile simu bwana, tukai tumalize. Lakini zaka mpaka mtu aje nini, labda wao kuna gudi yangu, labda walipata muda kwenda kumuona, sawa, yeye ashukuru, lakini asitengeneze ubaya na mashabiki wa Simba, wakati jina kaipatia Simba. Yeye ndio akaja mwenyewe Simba kuipigania Simba na watu wakaja kupigia Simba. Lakini hizi chuki za Simba na Yanga sasa hivi ambazo zinazoendelea kati ya mashabiki, mimi ninakwambia tu watu wataenda kijipango kupata followers wengi.
Nini sasa la kuambia la mwisho cha kuwashauri pengine ndugu zako wadogo?
Kwanza yani tuwe na umoja, umoja wa kweli, sio umoja ule wa maneno maneno, umoja wa kweli. Yaani sote yetu hii ni moja, sote ni wa Tanzania. Simba na Yanga ni timu za Tanzania, sawa. Huyu yuko Jangwani, huyu yuko Kariakoo, jambo hili moja. Huyu nyekundu, huyu kule kijani, jambo hili moja, sawa. Wewe mdengereko, mimi mdengereko, wewe mzigo mzigo, huyu Makonde Makonde, yetu hii moja. Lakini tutengeneze kwa kupendana ukweli, lakini watu hawapendani kiukweli kutoka moyoni. Yaani mimi naonaga sana hivi vitu, kwa maana kuna muda mwingine unaonaga sisi kuna muda tuko mbali sana, tuko Nigeria, tuko labda kuna tatizo na kutangaza tuko Mbali, lakini watu hawatengenezaji umoja wa ukweli kutoka katika mioyo yao. Yaani watu wanatengeneza hivi vitu kwa matakwa yao. Sasa ndio maana unakuta leo mtu akiamka asubuhi akiwa simu yake anajirekodi, anamtukana fulani, anamtukana fulani, anamtukana fulani. Hivi vitu tuviache, vinaharibu brand yetu, vinaharibu heshima, vinaharibu mambo mengi sana. Mimi kuna baadhi za viongozi wakubwa mimi rafiki zangu na hata nikiongea nao wanasema mbona mimi mnagombana hivi kwenye mambo yetu tunakutana huko. Mbona wenzetu wenzako wanagombana bwana, labda mtu kaona yeye akifanya vile ndo atapata followers wengi kwa yeye, kwa akili yake na mtazamo wake. Lakini na kuomba tu tuache ya mambo, tutengeneze umoja, tupendane, sisi wote tunajenga nyumba hii moja, Simba nyumba moja, Yanga nyumba moja. Kwa hiyo mimi na imani tu kama marafiki zangu, ndugu zangu, hapa mambo ya mambo katika mitandao kupatikana, ili tuacheni, pendane. Mtu anakosea, mtafute, mpigie simu, siku za kuonana naye, kuongea naye mambo sahihi, kisha kimya kimya.
Roja, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Wa hususan Mandala pamoja na mashabiki baadhi wa klabu ya Young Africans pamoja na Mchome. Tumeona yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, pengine hii inaashiria nini ama taswira gani katika mpira hususan mashabiki?
Mimi nataka kuambia tu mashabiki wenzangu wote kwa ujumla, sasa hivi hizi timu mbili Simba na Yanga ni timu kubwa zaidi. Kama umejikita kwenda kuishabikia Yanga kindakindaki, kama umejikita kwenda kuishabikia Simba kindakindaki, na unapambana kwenye hamasa, mizunguko hapa na pale, upo unapata followers wengi, watu wanakujua, makampuni yanakujua, sawa. Yaani ulikuwa ujulikane, kwa umeenda kwenye mambo mipira, watu sasa hivi wamekujua. Basi tutengeneze kwanza heshima na adabu. Hivi vitu ukiwa una followers wengi na watu wanakujua, ina maana hata wewe kibiashara ya kweli kupata riziki inakuwa nyepesi. Sasa imekuwa kama tamaduni sasa hivi. Na hata juzi kakaangu naye nani Dr. Mo na dadangu yule na Haji na mwingine nani yule Kiwanda na mwingine na dada mwingine nani walishikana pale KMC pale baada ya game ya Simba na nini na Meremere walishikana tumeona pale. Sasa ile mambo na juzi na jana naweza kuiona Mandala wanavyotupiana maneno makali kwenye mitandao. Hivi vitu kwanza havijengi, vinabomoa kwenye wao wenyewe, yani wao wenyewe tu vinabomoa, kwani heshima inakuwa inashuka. Hata kama kuna watu walikuwa wana kwa wenyewe ni kitu cha jamii, wanawapenda wakubwa juu au sehemu watu wa elimu wanakumbia habari wanacheza za kitoto. Haina haja muwe mnalumbana kwenye mitandao, mnatupiana maneno ambayo si mazuri, mabaya, mnatukanana, mnavunjiana heshima. Yaani mimi ya mambo nikionaga hata na kwa muda nakuwa najiuliza sana, hivi hawa watu hii waona hii ndio dini au ndo kupata followers wengi au hii kuna kuonekana kwa jamii au hii ndio makampuni ikuone na wao inakuwa sielewi shida ni nini. Lakini kwa mimi nasema ni kitu ambacho si sahihi na kitu ambacho si jema. Kama unaamua kutengeneza brand, itumie brand kwenye mambo ya business, biashara. Tumia brand watu wakuone wewe kweli ni unajielewa na unajiheshimu. Itumie brand yako watu upate vitu vingi. Usitumie brand kwa ajili ya kugombana na watu, kuvunjiana heshima, sawa, kusemana, kutukanana, vijembe, mnatuana mpaka simu zenu za ndani, kujiuliza njaa, huyu si kitu gani, kitu gani. Kevo ni mwelewa, Kevo ni rafiki yangu sana sana, ni mshikaji wangu sana. Hata jana juzi tulikuwa tunaongea katika simu katika mambo yao ya mambo ya katika na Mandala. Hebu hii vitu kwanza mviache. Na hata huyu Mandala naye nimeona hata baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wamemkataa. Nimeona Mzalamu kazungumza, Kenzwanda kazungumza, naona mimi nafuatilia, naona yani wanazungumza kwa ushauri. Mzalamu alimpa ushauri, Kenzwanda naye akapata ushauri. Kwa haya mambo mimi nataka kuomba tu hizi brand mbili Simba na Yanga, kama tunaamua kujikita huku kwenye ligi ili tuonekane, basi tutengeneze majina kwa vizuri, Ni majina kwa heshima. Ukijulikana ni wepesi watu kukuamini. Sasa hivi tukienda sehemu tutakuwa tunaaminiwa au fulani, mtu anakuwa anakuamini kwa haraka fulani, hata kama kuna dudu fulani yeye anakufa. Lakini haya masuala ya malumbano, kutukanana, kuingia heshima kwenye mitandao, mimi wala siasa kwa mimi si jambo juu na si jambo jema. Jambo hili haijaanza jana, limeanza kwa Dr. Mo na Melimeli Juma Kati na nani huyu Mzwanda hapa, na leo tuna Kivuna na nini tena na Mandala. Yaani sasa mambo sisi kama tumeamua kuwa Simba na Yanga kitu kimoja, basi kwa kitu.